Matumaini yangu ni kuwa umzima na ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu tena katika taarifa zetu. Maafisa wa polisi sasa hivi wametakiwa kuvaa kamera katika uniform ama miili yao ili tu waweze kunukuliwa kila tendo au jambo wanalolifanya kila siku. Hata hivyo, hii imetakikana ili tu kuweza kupunguza uhalifu na ufisadi unaofanywa na baadhi ya maafisa wa polisi nchini kama vile upokezi wa hongo kutoka kwa raia. GladysBossShollei ameweza kumwomba Rais William Ruto sasa hivi aweze kulitilia maanani suala la kuweza kuongeza kamera katika uniform ama jazi zile za maafisa wa polisi ili tu kuweza kunukuliwa kila tendo ambalo maafisa hao wanafanya kila siku. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyasema ama ripoti aliyoweza kuiongea GladysBossShollei akiweza kumwambia William Ruto kuhusiana na suala hilo la kamera katika jazi ama uniform za maafisa wa polisi. Nikinukuu GladysBossShollei alisema hivi: "Police should wear body cameras so that we can be able to see what they are doing anytime they interact with the public. That way they will be held into account. That is where the country should be going." Hata hivyo, GladysBossShollei ameitaka serikali na kufichua ya kuwa serikali sasa hivi inafaa kuangalia suala hili la kuweza kuongeza kamera katika miili ya askari wote nchini ili tu kuweza kuchunguza mambo ambayo wanayafanya na raia wa Kenya. Hata hivyo, suala hili ama ripoti yake GladysBossShollei iliweza kuibua hisia tofauti baina ya Wakenya. Nikisoma baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya, mmoja aliweza kusema hivi: "Restricted thinking, whenever that policeman visits the washrooms, you still want to be able to see whatever they are doing." Mwingine hapa aliweza kusema hivi: "What is she saying? Hata kama wanaenda kwa choo pia unataka kuona?" Ehe, mwingine akasema hivi: "If you can't install cameras at an important facility like Wilson Airport, you think you will manage body cameras for police? Be serious for once." Mwingine aliweza kumwambia, You mean we can't trust our policemen?" Na mwingine akasema, "I totally agree, policemen should wear body cameras. It will help combat corruption 100%. I agree to this. Treasury, ministries, county offices, NHIF, NSS, NSSF, NYS have camera funds. Get lost in the wind all the time. We need to change our national philosophy and adapt transparent policies." Mwingine hapa aliweza kumwambia ya kuwa she can well provide the technology. Problem of having lawyers trying to be engineers with the budget of mama mboga. Akaeka emoji ya kuweza kucheka. Haya basi, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi kuhusiana na ripoti hii yake GladysBossShollei kwa kusema ya kuwa serikali sasa hivi inafaa kutazama suala la kuweza kuinstall cameras katika ama hizi wanazozitaja kama body cameras katika uniform za maafisa wa polisi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.